Mingi mkifata maji mahali parefu, lakini Mama Samia anakuambia ni umbali wa mita 400 pekee ambazo zitavumilika mwanamke kufuata maji. Lakini sisi kama wizara ambao ni wasaidizi wake tumesema tutasogeza maji karibu ya makazi ya wananchi wote hapa Tanzania, na sisi wanabadugu tutakuwa ni moja ya wanufaika wa huduma hii ya maji. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kupambana kututafutia fedha za maendeleo. Ameweza kupata fedha, sisi Wizara ya Maji tukapatiwa, na ndio maana mnaona miradi imekuja hapa. Na kwa nini mradi umekuja Badugu? Mnafahamu mna mwakilishi wenu ndani ya bunge ambalo linatunga sheria na kuisimamia serikali iweze kutekeleza wajibu wake. Si mnafahamu? Mnamfahamu mwakilishi wenu ndani ya bunge? Kipekee wanasema mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpe. Mmetuletea mtu sahihi kuwakilisha wanabadugu. Mheshimiwa mbunge Simon ni mtu sahihi. Kama kuna kijana msumbufu wa kutaka maendeleo yaende kwenye jimbo lake ni huyu kijana. Huyu mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia maendeleo kwenye wizara zote. Kwa wizara ya maji matokeo tumeyaona, hatujayaona? Si ni miaka mingi hatukupata miradi ya aina hiyo? Lakini kwenye wakati wake yeye wa uongozi tunaona miradi wa maji umekuja. Tunafahamu kulipita viongozi wengi, kila mtu alikuwa na mazuri yake, lakini zuri la Simon, ametuletea mradi mkubwa wa maji, ametuletea kituo cha afya na bado anapambana kwenye miundombinu mingine. Mheshimiwa mbunge Simon oye! Ndugu zangu wana Badugu, hii ni kama kwenye watoto wa mjini wanasema ni trailer, mchezo wenyewe unakuja. Tutahakikisha tunachota maji ndani ya majumba yetu. Hatutaenda kuchota kwenye vichotea maji ambavyo sasa hivi tunavijenga. Hii ni mwanzo, na mpaka ifike mwaka 2025, kwa namna ambavyo Mheshimiwa mbunge Simon anafanya kazi kwa ushirikiano na wizara yetu, niwaambie tegemeeni makubwa na tutakuja kufanya zaidi na zaidi. Hii milioni zaidi ya 300 iliyokuja hapa ni kianzio cha kukata lile tatizo kubwa. Maana unapokuwa na tatizo kubwa, hata pale nyumbani mama umekosa chakula muda mrefu, ukapata robo unga, si utaanza na uji watoto wanywe, njaa itulie kwanza, wakati baba tunamsubiria alete kipeto kingine, si ndio? Basi ndio hivyo ambavyo ipo kwenye mradi huu wa maji. Huu ni mradi wa kupambana.